To my channel. And also press this bell icon.
Pedro kupewa mkono wa kwaheri katika kikosi cha wananchi Young Africans. Mambo yapoje kwa hivi sasa? Nikasema nimtafute tupige naye story mbili tatu, lakini Clatous Chota Chama amekuwa ni kama anaimbwa sana. CNN ya mwimba Clatous Chota Chama amekuwa na mwendelezo mkubwa sana. Hili limekaje? Ngoja tuzungumze na mtaalamu. Upo vizuri?
Niko njema, Mungu mwema, kumepambazuka.
Mambo yanasonga bila shaka yoyote.
Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tukipata zawadi ya uhai kama hivi, lazima tujivunie kama binadamu, lazima tujifariji na lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kumbe sawa.
Yes.
Tuanzie hapa. Kuna interview moja nilifanya na wewe ukaniambia kama kocha Pedro asipopewa mkono wa kwaheri Young Africans basi nitaacha kushabikia mpira. Hii kauli ni kama viongozi wa Yanga walikusikia, hatimaye Pedro amepewa mkono wa kwaheri Young Africans. Lakini ukija kwenye takwimu zinasema ya kwamba Pedro hakufaa kufukuzwa Yanga, takwimu zake zipo vizuri.
Pedro Gonzalez anaitwa?
Pedro, hilo jina la pili hilo kama
Yes. So, kama nilivyowahi kusema na nitaendelea kusema, mimi nilishalifunga mjadala. Silipi sana kipaumbele kulizungumzia, lakini niliamini muda na saa itafika Pedro ataondoka ndani ya timu. Pedro ni mwalimu ambaye hakuwa na statistiki nzuri huko alipotoka. Pedro ni mwalimu ambaye ametoka kufundisha ngazi ya kitaifa, amekuja kupewa ngazi ya klabu. Ngazi ya klabu ina mambo mengi kuliko ngazi ya kitaifa. Ngazi ya kitaifa unakusanya wachezaji kutoka mataifa, ngazi ya klabu unakusanya wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Hapo ndio ilipokuja kuwa mtihani kwa Pedro. Lakini kwa namna anavyofundisha, kwa namna mbinu zake anavyoziangalia, namna anavyoifundisha timu, sabu zake, mimi nilitabiri ipo siku Pedro ataondoka ndani ya Yanga. Na mimi nilikwenda mbali Singano, nikasema huyu mwalimu asipoondoka kwenye klabu nitaondoka mimi. Mimi nilisema mwalimu huyu kama asipoondoka ndani ya Yanga mimi nitahama. Nilisema. Na nilisema kwa sababu ya kuitetea klabu. Nilisema kwa sababu ya kutaka kuwafurahisha mashabiki wa klabu ya Yanga, wanachama wa klabu ya Yanga. Wao walikuwa wanaishi kwenye simanzi lakini hawawezi kusema. Sababu kuna nyakati nilikuwa nikiwaangalia mashabiki wa Yanga walikuwa kama vile ni kama vile samaki anaishi ndani ya maji. Ana mambo ya kusema lakini hawezi. Kwa hiyo mimi nilizungumza vile, moja ni kuwatetea mashabiki wa Yanga, lakini vile vile pia ni kutaka kuipandisha hadhi club. Kipekee niwashukuru sana viongozi wangu sana. Wamemfukuza mtu ambaye alikuwa ni muhanga wa timu, na wamemfukuza muda ambao binafsi nimesema ni muda sahihi sana. Lakini Singano, naweza nikasema Yanga wameitumia mechi ya KMC kama kisingizio, lakini sababu maalum za kumuondoa Pedro ilikuwa ni mechi za Simba,
Kwa hiyo mechi mbili za Simba, mechi tatu ndizo ambazo zimemfukuza Pedro.
mechi tatu za Simba. Yes.
Hii kauli naomba uiweke sawa sawa.
Yanga wametumia kama kivuli kwa KMC kumfukuza kocha, lakini kocha alikuwa anaondoka kwenye mechi za nani?
Lakini
Za Simba.
ndio zimemfuta kazi huyu Pedro.
Yes. Ni kocha ambaye alizidiwa na Simba kwenye kila engo. Na mimi naamini kama ingekuwa sio yale mambo yaliyofanyika nyumbani, matokeo yangekuwa ni mengine. Kocha huyu ndio kocha pekee ambaye amechezesha mechi mbili dhidi ya Simba kupata tagoli.
Pedro.
Pedro ni kocha ambaye alizidiwa kila kitu na Romain Folz. Kwa kuondoka kwake mimi sikushangaa, nilijua lazima aondoke. Wewe umeshawahi kuona wapi gari bovu likavuta gari nzima?
Ukiwa unamaanisha nini?
Yaani kocha yule ni mbovu afa alikuwa anifundisha timu nzuri.
Pedro alikuwa mbovu.
Sasa uzuri wake uko wapi?
Pedro mbovu.
Uzuri wake uko wapi? Mtu anakuambia kocha hajafungwa, sawa hajafungwa, wewe kwa akili yako
Takwimu za Pedro ni kama
sawa, hakuna shida. Mimi nilisema ubora wa Pedro nitakuja kuona akicheza na Simba.
Ndio utampima.
Ndio nitampima kiwango chake. Ameleta sare 4, si ndio? Kwenye sare 4 watu wakamwekea kikao cha dharura, si ndio? Majibu yakaja kwamba ameongezewa Molin kwenda kumsaidia.
Sahi.
Mechi zilizofuata ni mechi dhidi ya Pamba, ndio?
Sahi.
Pamba ndio timu pekee kwenye mpira wetu NBC ambayo imecheza na Yanga, sio tu kwa suluhu, hata goli kufunga hawajawahi kufunga. Akaja akaingukia pale, watu wakasema huyu ndio kocha, huyu kwa mimi nikabaki na msimamo wangu ule ule, huyu kocha bado. Kacheza na Prison kamfunga, si ndio? Prison pia sio kocha kwenda kumpima. Mimi niliwaambia watu, ili kocha tujue kocha huyu ni bora, tukamkunganisha na Azam, tukamkunganisha na Simba. Mechi ya Simba imepigwa Zanzibar, mechi ya kwanza suluhu, na suluhu yenyewe ambayo tulipata ni mwamuzi aliamua.
Mechi ya Azam tumeona shughuli.
Mechi ya Azam tumeona shughuli yake. Papatu mpapatu hiyo. Mungu nisaidie. Mechi ya pili tunaenda kucheza na Simba kwenye kombe la Mapinduzi. Simba alifanyaje? Dakika 120 wachezaji wa Yanga wanachoka, kama Chota Chama ana survive dakika 120.
Waliomleta kocha ni viongozi.
Yes.
Kwa ina maana kuna muda viongozi huwa wanafeli kuwaleta hawa makocha.
Hakuna mtu ambaye hafeli. Hakuna mtu ambaye hakosei. Tumemtoa kocha kafara kwa sababu ni mila na desturi za mpira wa Afrika na dunia nzima.
Pedro ni kama mbuzi wa kafara.
Yes. Lakini mhanga wa kwanza alikuwa aliyemleta.
Aliyemleta kocha.
Yes.
Ndio mhanga.
Yes. Alikuwa ni mhanga wa kwanza. Lakini kwa sababu mila na desturi za Kiafrika na za kidunia, watoto hawapaswi kumlaumu baba anapokosea.
Baba anakosa.
Watoto hawapaswi kumlaumu mama, mama anapokosea.
Ina maana hapo unalenga kwa Engineer Hersi Said.
Watoto hawapaswi kumlaumu baba, baba anapokosea.
Ina maana Hersi ndo.
Watoto hawapaswi kumlaumu mama, mama anapokosea.
Ndio zungumze vizuri kwamba hata Hersi naye pia ana makosa kumleta Pedro, si ndio hivyo?
Hakuna mtu ambaye hakosei. Singano nielewe. Hakuna mtu ambaye hakosei.
Na nataka ukiri tu mwenyewe kwamba Hersi naye alikosea.
vipi? Singano, nimeshakwambia kwenye maisha mtoto haruhusiwi kumlaumu baba anapokosea.
Hersi ana makosa.
Mtoto haruhusiwi kumlaumu mama anapokosea.
Interview ngumu hiyo.
Mbona unataka kunipeleka chaka Singano? Shida yako Singano wewe ndio hiyo, mizengwe mingi.
Sawa. Chini ya Pedro Yanga kwa namna ambavyo imecheza imefanikiwa kukusanya alama, lakini pia inaongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine chini ya Pedro tumeiona Yanga mbovu zaidi.
Singano, mimi ni muumini wa football safi, tunasema modern football. Moja ya timu ambayo ilikuwa inacheza hovyo ni ya Mwalimu Pedro.
Yes. Kauli yako kwamba
moja ya timu ambayo ilikuwa inacheza hovyo ni chini ya Mwalimu Pedro. Yes. Yaani siwezi nikakataa wala nikapinga hilo. Lakini ni kwa sababu tuliamua kumkingia kifua, tuliamua kumtetea, mwisho wa siku jahazi lilikuwa linazama. Kaangalie. Kaangalie Yanga inavyocheza, kaiangalie Simba inavyocheza, lakini kaangalie Simba imeibuka mwezi gani mpaka kuja kutoa ushindani kwa Yanga namna ile. Kwa hiyo ukiniuliza swali kama hilo mimi nitakwambia yes, Yanga Pedro ilikuwa Yanga mbovu.
Yanga ya Pedro
ilikuwa Yanga mbovu na ilikuwa ni Yanga kufungwa na timu yoyote tu. Hey.
Na ni timu ambayo haijafungwa kwenye ligi kuu.
Sasa unaweza ukafungwa kwa mambo mawili. Unaweza usifungwe kwa mambo mawili. Eza wapinzani wanapotaka kufunga mwamuzi akatae, ama wapinzani unaoshindana nao hawezi akakupa ushindani uliokuwa sawa sawa. Leo mfano tu mzuri, mechi ya Simba dhidi ya Yanga, nani alistahili kushinda?
Simba.
Nani aliamua ile mechi?
Mwamuzi
Nasoro Mwichui, si ndio? Akisaidiana na mshika kibendera. Kwa hiyo waamuzi kwenye ile mechi wangetenda sheria 17 za mpira wa miguu, Yanga ile mechi alikuwa anapoteza.
Kwa hiyo kauli yako ni kwamba Pedro alikuwa anabebwa na waamuzi pamoja na ubora wa wachezaji.
Hata Yanga pia kwa tunanufaika na hao waamuzi. Huwezi kukataa hilo. So Pedro anaisimamia Yanga na ukimtaja Pedro unahitaja Yanga, si ndio? Huwezi kukataa hilo. Nenda kaangalie mechi ya mwisho ya Pedro dhidi ya KMC. Kila mtu kaona kilichotokea jana. Kwa sababu ni mwamuzi ndio ameamua kufanya vile alivyofanya. Lakini hii unbeaten ya mechi ya 40 dhidi ya Yanga, Ubora upo, lakini waamuzi pia wapo.
Mashabiki ambao walikuwa wanamkingia kifua Pedro nao pia waliinuka baada ya mechi ya KMC na kusema kwamba hawamtaki kocha Pedro. Ni kama walikuwa wanaanikiza, kwa sababu mara nyingi kuwafuatilia Young Africans pressure inaanza kwa mashabiki, kwamba wakiwa hawamtaki kocha pressure inaanza kwa mashabiki. Ndipo viongozi wanatoa taarifa kwa umma.
Wale mashabiki wote wale uliona jana wanapiga zile kelele, wote wale hawana tofauti na abiria anayekaa na dereva afu kumwambia konda shusha kituo kinachofuata.
Kama ulisha Mashabiki wa Yanga
Hawana tofauti na abiria anaokaa siti ya dereva na dereva pale mbele alafu kumwambia konda nishushe kituo kinachofuata.
Ukiwa unamaanisha nini? Ukiwa unamaanisha
Dereva si ndio mwenye nafasi ya kusimamisha gari? Abiria anageuka nyuma anamwambia dereva konda nishushe hapo. Sasa jiulize, konda ndo anashusha. Hivi mashabiki wale wa Yanga walikuwa hawajui kama Folz hastahili kuchezesha Yanga?
Pedro.
Pedro walikuwa hawajui?
Walikuwa wanajua.
Kwa nini hawakuwa wasemi kipindi cha nyuma?
Naomba tuliweke wazi.
Lakini nisikilize Singano basi. Ile ilikuwa ni by order. Hakuna shabiki wa Yanga mwenye ujasiri wa kusema maneno kama yale. Hakuna.
Yaani kwamba watoke waanikize kwamba hatumtaki.
Hatoki. Na mimi taarifa nilizokuwa nazo, wale walipokea taarifa baada ya kuwa mwalimu amefanya sabu ya hovyo. Jamani, kakiamsheni.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa ni mkakati maalum.
Maalum.
Kwa hiyo akina Baraka, akina Godi walipewa oda.
Hawana tofauti na abiria anoka na dereva kumwambia konda shusha kituo kinachofuata.
Kwa waliagizwa, ilikuwa ni mkakati maalum. Nataka ukiri tu kwamba maana Baraka Godi
Nimekwambia hivi, wale wote waliopiga zile kelele hawana tofauti na abiria anokaa na dereva.
Kwa hiyo ina maana Godi alikuwa anajua kitambo tu kwamba kocha mbovu.
Wote walikuwa wanajua. Tena nimpongeze, mara kwa mara anatoa maoni yake kuhusu hilo.
Na aliona dalili kwamba tunapoelekea huko
Shimoni. Wewe unafikiri kama ingekuwa yule Pedro anabaki na moto wa Simba huu, nini kingetokea? Wewe unacheza na KMC, wachezaji wake wote local, wachezaji wake wanalipwa 300,000, 500,000. Wewe una mchezaji analipwa milioni 20.
Anaenda na kusumbua. Tena Mungu nisaidie.
Refa anakusaidia.
Nibebe.
Refa anakusaidia. Unatarajia nini? Kwa hiyo mimi sikushangaa kocha kufukuzwa, sikushangaa. Na mimi ndo mtu wa kwanza nikusema alhamdulillah huyu kocha kafukuzwa. Ubora wa kocha mnaopima wapi?
Kwa hiyo Dossa, tunaweza tukatumia kauli kwamba mashabiki wa Yanga kuna ile kauli unasema kwa wanafiki.
Mimi nawaambia tu mashabiki wale hawana tofauti na abiria, si ndio? Anokaa na dereva alafu kumwambia konda nishushe kitu kinachofuata.
Tusitumie kauli ya hii mashabiki.
Hiyo wewe ukaitumia wewe.
Wewe.
Mimi naitumia hawana tofauti na abiria anokaa na dereva kumwambia konda nishushe nyuma. Wewe hujui kama Kizinga ni mnafiki? Hujui wewe?
Hujui Godi?
Hujui kama Kizinga ni mnafiki?
Hujui akina Baraka wote?
Hujui kama Kizinga ni mnafiki?
Kwa mashabiki wa Yanga?
Singano. Jambo la kushukuru kwa mashabiki wote wa Yanga ni mwalimu kuondoka. Sasa tunarudi kwenye hali yetu, tunarudi kwenye ubora wetu, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tunakwenda kutetea ubingwa wetu.
Uone ameondoka wakati mbaya, wakati ambao kama hana masiala kwenye kila mechi. Wanasema kwamba ukiwa unaondoa mwalimu kwenye wakati ambazo unatafuta ubingwa ni hatari sana.
Msimu uliopita tumefukuza makocha watatu na bado tukachukua ubingwa. Msimu huu tunarudia tena. Lengo letu, dhamira yetu ni vile vile kuchukua ubingwa.
Sawa, tuzungumze namna ambavyo Simba ya Steve Barker, namna ambavyo na Yanga Pedro. Kwa ina maana Steve Barker kwako alikuwa bora kuliko Pedro.
Nikifa leo, waachie kumbukumbu zako watazamaji. Kocha bora wa ligi kuu NBC ni Steve Barker.
Dossa.
Nikifa leo, waachie watazamaji wako.
Kwamba
Kocha bora wa ligi kuu NBC ni Steve Barker wa Simba Sports Club.
Kwa kwako
Nikifa leo, waachie watazamaji wako. Beki bora wa ligi kuu NBC msimu huu Rushine De Reuck.
Kiungo bora
Faisal Salum, mchezaji bora Faisal Salum.
Mwamba Lusaka na yeye. Sawa, bana, tunazungumza namna ambavyo Clatous Chota Chama hivi sasa amekuwa ni kama habari ya mjini.
Kule kwenye fainali ya Muungano yeye amekuwa akisababishi Simba kupata penati ambayo ilikuwa ni tarehe 29. Lakini tarehe 3 Mwamba Lusaka amepiga goli la kideo, lakini tarehe 6 jana Mwamba Lusaka amewapa Simba alama 3. Hii consistency ya Mwamba Lusaka, mliambiwa ni mzee. Hivi kweli ni mzee?
Kuna watu walisema anatumia madawa ya kulevya. Wapo waliosema maneno hayo. Lakini football ina mambo ya ajabu sana. Chama anavyocheza ni ngumu sana kiwango chake kupungua.
Dosa?
Chama anatumia akili sana. Brain ya Chama kwenye mpira ni kubwa mno. Anaweza akacheza hata misimu mitano mbalo na mitano mbele na bado akaendelea kutoa ushindani. Chama ukiacha hiki kipindi ambacho Yanga tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo, Chama katawala ile soka miaka 4 nyuma yake. Kwa hiyo mpaka sasa kwa hesabu hizo ni miaka 8, si ndio? Na msimu huu Chama anaeleza moto wake mwaka wa 9. No one. Hakuna kama Chama.
Dosa?
Hakuna kama Chama. Hakuna kama Chama.
Umekiri kusema hivyo.
Hakuna kama Chama. Hakuna kama Chama.
Kumbe.
Yes. Chama anacheza dakika 120. Yusuf Kagoma anaomba kupumzika.
Pacome Zouzoua anaomba kupumzika.
Prince Dube anaomba kupumzika.
Lakini Mwamba achoki.
Mashabiki tulikuwa kuna haki ya kusema Chama anatumia madawa. Kile kiwango sio cha kawaida Singano.
Cha Chama?
Sio cha kawaida. Kile kiwango hata Uingereza ukikuti.
Bana acha masi.
Sasa unamkuta nani?
Hiki kiwango cha Chama.
Nenda kaangalie Bruno Fernandes tangu alivyoanza ubora wake hajafikisha miaka 5 kwenye ubora wake. Kevin De Bruyne akafikisha miaka 7 kwenye ubora wake. Chama na miaka 9.
Ubora wake
Kama angalie Grealish yule pale Manchester City. Rodrigo yule pale kamwangalie. Punch sasa hivi triple shamba triple garage.
Pacome Zouzoua yule pale. Triple shamba.
This is football. Huyo ndio Chama. Ndio Chama. Yaani mtu anamkaribia Chama kwenye consistency labda Faisal peke yake.
Bas.
Bas.
Lakini kwa mchezaji wa Yanga pale uone yote
labda Faisal Salum peke Labda Faisal Salum.
kwenye kikosi chako cha Yanga.
Sasa shida yako Singano mpaka nitaje Yanga ndio unarizika.
Tunaambiwa Pacome mchezaji mzuri.
Hakuna mtu anakataa ni mchezaji mbaya, lakini sisi tunaangalia kwa matumizi ya muda mrefu. Kwa kiwango alichokionyesha Chama.
Kwa ukitaka mchezaji wa long time unamchukua Unamchukua
miaka 9. Bruno hakufanya hayo mambo. Fabregas wewe hujakuta kwenye zama za Cesc Fabregas. Hajafanya hayo mambo. Miaka 9 kwa kwenye piki yake ile.
Sasa wengi wanajiuliza kwa nini performance ya kuionyesha kule?
Wapi?
Young Africans.
Nafasi hakupewa kipaumbele. Hakupewa kipaumbele. Lakini viongozi wa Yanga wamemleta Chama Yanga kwa ubora, sio kwa siasa.
Kwa ubora. Lakini hajaonyesha.
Sio hajaonyesha, si mwalimu hakumwamini.
Kwa hivi sasa Hersi vipi akitupa tena jicho kumrudisha Mwamba Lusaka?
Hayo ni mapendekezo yake. Hayo ni mapendekezo yake. Lakini siamini kwamba Chama anaweza akatoka Simba kwenda timu nyingine hivi sasa. Siamini.
Kitovu chake kimezaliwa pale.
Na kitazikwa pale.
Goli lake linaimbwa hivi sasa hadi CNN kuposti NBC Premier League. Si mchezo.
Goli bora. Goli la kihistoria. Itatupa muda mrefu sana kupata goli kama lile. Hata miaka 10. Hata miaka 7. Kuna watu nimeona kwenye mitandao wanalifananisha goli la Ngoi wa Namungo na goli la Clatous Chota Chama. Yote ni magoli mazuri, lakini Clatous Chota Chama lile goli alilofunga hakuna mfano wake.
Hakuna.
Hakuna mfano wake.
Kwa hiyo itosha kusema Chama
mchezaji wa kuigwa ni mfano wa wachezaji wote wanakuja kucheza kwenye ligi yetu.
ya Tanzania Chama
Yes. Ni mchezaji wa mfano wachezaji wote wanakuja kucheza kwenye ligi.
Tukusanya wakina nani kama
wote wote
ambao hivi sasa anaimba kwamba ni
wote. Nani unataka kusema?
Wewe ambao hivi sasa anaimba kwamba ni wachezaji wazuri.
Wapi? Wewe taja wewe. Unataka kumtaja Allan Okello, si ndio? Pacome Zouzoua, si ndio? Clatous Chota Chama mtu alikuwa wa kumkaribia ni Stephane Aziz Ki.
Bas.
Bas.
Ambaye kidogo ukiangalia unasema bana Azizi anakuja kwa mwamba Lusaka.
Lakini hao wengine miaka 100.
Hakuna kumfikia.
Miaka 100. Miaka 100 brother.
Tuzo ya pili mfululizo mara baada ya mechi ya Yanga na jana tena mwamba.
Hayo ndio majibu ya mchezaji bora. Kuchukua tuzo ya mara mbili mfululizo sio jambo dogo. Kwenye timu kuna wachezaji 12, wa reserve 6. Bado kuna timu nyingine, lakini yeye peke yake anaapia anaenda kuchukua tuzo mara pili mfululizo.
Bana, ubingwa ni kama bado wa moto. Yanga umuhimu kabisa, kuna mechi kama anapoteza.
Ligi bado ngumu binafsi, naamini hilo.
Mechi ambayo jana kidogo nilikuwa naangalia nasema hii Yanga.
Na ugumu wa ligi umeletwa na Azam kushinda mchezo wake wa juzi. Sababu Azam kwenye nafasi yake huwezi ukamtoa kwenye ubingwa. Simba kwenye nafasi yake huwezi ukamtoa kwenye ubingwa. Yanga tunampa kipaumbele cha kuchukua ubingwa kwa sababu yeye ni top. Lakini vilabu vyote vitatu vikichanga karata yake vizuri, kila timu ina nafasi ya kuchukua ubingwa ligi.
Simba bado tunampa nafasi ya ubingwa.
Mimi binafsi siwezi nikamuondoa. Na ndio timu ya kiushindani. Na ndio timu ambayo imempa suluhu Yanga mechi mbili mfululizo. Yes.
Na ndio timu ambayo wewe ukiangalia inatangaza soka la kutosha.
Modern football.
Soka la biliani.
Modern football.
Nyama Simba.
Modern football.
Hamna timu nyingine.
Modern football.
Tumalize.
Mashabiki wa Yanga. Ukiona kilio nyumba ya msiba, ujue maiti inatoka. Ukiona kilio nyumba ya msiba, maiti inatoka.
Ukiona kilio kimeongezeka kwa msiba.
Nyumba ya msiba, maiti inatoka.
Ujue maiti Ukiwa unamaanisha?
Nilivyoona zile kelele tu za kina Kapteni Kizinga, kina nani, kina nani, akasema maiti lazima itoke leo.
Mtu lazima aliwe kichwa.
Maiti imetoka saa 12 na robo. Sio mchezo hiyo. Sio mchezo. Mashabiki wana haki ya kuumia. Sababu kila ukimwangalia Simba anavyokuja, wakiangalia timu yetu inavyokwenda, wanasema hapana.
This is too much.
If this is too much brother. Simba hii tukifanya masiara atatupika na atachukua ubingwa. Ngoja tumuondoe hii maiti kwanza. Maiti kaondoka kwenye muda mwafaka.
Hizi ndizo zile nyakati ukiangalia bana, kuna ile unaambiwa game inachezwa nje ya uwanja. Ni kelele kwa Ali Shabani Kamwe kwamba tuongeze nguvu wananchi, pressure imekuwa kubwa nje ya uwanja.
Na mimi namuunga mkono. Nitazidi kuongeza nguvu nje ya uwanja.
Kwamba kuna zile kipindi bana mechi zinanunuliwa, wanasema sijui maneno kibao.
Yeye anaamini mechi zinanunuliwa?
Nimeona kwa jana Kauli ya msemaji wa KMC kwamba tunaenda kuwarudisha Simba kwenye mbio.
Yeye anaamini hilo. Sasa chukuchu, sasa chukuchu.
Alidi chukuchuku.
Chukuchuku. Sasa yule si mnyama.
Sasa
Mnyama yule. Yule mnyama.
Bana acha huyu.
Mnyama.
Chukuchuku.
Mnyama.
Huyu msemaji wa KMC.
Mnyama. Mnyama.
Kwali kwa haki kuzungumza ile kauli.
Mnyama.
Shukrani.